Uko hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako miwili juu namna hii. Hilo ni kusudi la Mungu. Watu wengi hawalijui, na ndio maana anasema azifichaye dhambi zake atafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata neema. Weka mikono yako miwili juu namna hii, na popote pale ulipo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, sogea, njoo hapa madhabahuni, sogea, njoo mahali hapa madhabahuni, kimbia madhabahuni, tembea, njoo mahali hapa. Umeweka mikono yako juu, unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, wahi, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, sogea madhabahuni. Azifichaye dhambi zake atafanikiwa. Watu wameshindwa kuliishi kusudi la Mungu kwa sababu wanatembea katika giza. Njoo mahali hapa, njoo mahali hapa, njoo mahali hapa. Azifichaye dhambi zake atafanikiwa, bali ni yeye aziungamaye na kuziacha atapata neema. Nataka niwe kama Yesu moyo.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu. Sema moyo wangu.
Mwingine uko hapa, uko na shida, mateso mbalimbali, kwenda unaendelea kuonewa kwa sababu wakati mwingine waache tu watulie walipo, hukujua ni nini iliyo mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Mungu ni sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Uko hapa, uko na shida katika mwili wako, uko na mateso yoyote, wewe pia sogea madhabahuni, sogelea madhabahu ya Bwana, sogelea Bwana mahali hapa. Bwana atakutendea mema leo. Bwana atakutetea. Wewe ni mtoto wake, usiendelee kuteseka na kuonewa. Wewe ni mtoto wa Mungu. Weka mikono yako juu, uliyekuja kuyatoa maisha yako kwa Yesu, funika macho yako. Sema Bwana Yesu, sema kwa nguvu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Bwana Yesu, niokoe sasa. Sema niokoe sasa. Badilisha maisha yangu, lifute jina langu katika vitabu vya hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniokoa. Ninaanza kuanzia leo kulitumikia kusudi lako katika maisha yangu. Mimi sasa ni mtoto wako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Kila mmoja simama juu, weka mikono yako juu. Wako pepo ambao watia watu giza wasijue chochote wanachokifanya. Hata kama ungeelezwa namna gani hutajua shauri la Mungu katika maisha yako. Pepo hao ndio ambao wanazuia watu wengi sana wasifanikiwe katika maisha yao. Simama juu kila mmoja, weka mikono yako juu. Nguvu za Mungu ziko hapa leo zinatembea. Uwezo wa Mungu uko hapa leo unatembea. Na adui ambaye amekuonea na kufunga ufahamu wako ili uonewe, ili uendelee kuteswa. Wewe sasa ni mtoto wa Mungu na kusudi la Mungu. Biblia inasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Kazi zozote za ibilisi ambazo zimekuwa katika maisha yako zimekukaia ili kukuonea. Ninaomba sasa na nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida itaanza kugusa watu kila mahali, wahudumu kaa tayari kila mahali. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
Kila wote kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru sasa nguvu zote za giza, ninaamuru nguvu zote za giza, ninaamuru nguvu zote za giza, hazina mamlaka.
Ewe pepo, enyi majini, ewe pepo ambao umekuwa ukimfanya mtu achanganyikiwe, umekuwa ukimfanya mtu akimbie huku na kule, umekuwa ukimfanya mtu ateseke, katika jina la Yesu ninaamuru sasa, ninaamuru kwa jina la Yesu, toka ndani haraka, toka ndani haraka, achilia mtu huyu, achilia nafsi yake, achilia nyota yake, achilia kila mahali kwa jina la Yesu. Sio mapenzi ya Mungu ateseke, sio mapenzi ya Mungu aonewe.
Toka ndani haraka. Nguvu za Mungu zinapita, funika macho yako. Nguvu za Mungu zinapita kila mahali, kila mahali, kila mahali. Uwezo wa Mungu unapita sasa. Pepo waliokuonea, pepo waliokutesa, roho zilizokuonea, roho zilizokutesa na kukukandamiza,
katika jina la Yesu, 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 toka ndani haraka, toka nje ya maisha ya watu hawa, toka nje ya maisha ya watu hawa, katika jina la Yesu. Hawa ni watoto wa Mungu, hauna sehemu juu yao. Baba yao anawatetea, baba yao anawatetea, baba yao anawatetea. Mapepo naharibiwa, mapepo naharibiwa, mapepo naharibiwa, toka ndani haraka, mnapigwa, mnapigwa. Malaika Bwana, malaika Bwana, kila mahali, piga hawa, piga hawa, piga hawa, piga hawa, piga hawa, piga hawa, kwa jina la Yesu, piga hawa.
Weka mikono juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Toka ndani haraka, achia, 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 achia wameongezeka hapa, achia, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha ya watu hao, achia mwonevu wote, mateso yote, achia maisha yao, achia maisha yao, achia haraka, achia haraka, achia maisha ya watu hao. Ninang'oa kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni, ninang'olewa sasa, ninang'olewa sasa, kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni ninang'olewa sasa. Achia, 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 toka kwa jina la Yesu, achia maisha ya watu hao, toka kwa jina la Yesu, achia maisha ya watu hao. Mwachie mama huyu, mwachie mama huyu, wewe uliyeshika tumbo la uzazi, ewe makata, enye sumiani, minyamkela ya namna yote, toka ndani haraka, roho ya laana, laana yoyote iliyotamkwa kwa watoto hawa, iliyotamkwa kwa vijana hawa, iliyotamkwa kwa mama huyu, toka ndani haraka, achia, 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 achia. Wewe uliyemfunga asifanikiwe katika maisha yake, kazi zako zinaharibiwa, kazi zako zinaharibiwa, kazi zako zinaharibiwa, mipango yako inaharibiwa, nguvu zote za giza zinang'olewa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pepo wa namna zote toka ndani ya watu hao, toka ndani ya watu hao, roho zozote zilizotumwa kwao kuwatesa, zilizotumwa kwao kuwaonea, toka ndani yao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka haraka, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia maisha ya mtoto huyo, achia maisha ya baba huyo, achia maisha ya kijana huyo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia kusudi lake, achia kusudi lake.
Achia kusudi